Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, tunaendelea na mwendelezo wetu wenye anwani kuu, majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 9. Majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 9. Na leo hii insha Allah, baada ya utangulizi, tutajikita kwenye hoja za kufaa kwa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hizo ni kwa mujibu wa Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Leo insha Allah tutajikita kwenye hoja za kufaa kwa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hizo ni kwa mujibu wa Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, mwalimu katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kabla ya kuingia kwenye mada juu ya anwani hiyo ya hoja za kufaa kwa maulid katika mfululizo wetu wa majibu yetu kwa mawahabi, kabla ya maudhui nigusie mambo machache matatu. Kwanza kabisa nigusie kwamba lile neno tunalolirejea mara kwa mara, mawahabi, uwahabi, ni vizuri matalibul ilmi wale wa upande wetu na wale wa upande wa kule wakafahamu tunapotaja vitabu maana yake ni nini. Ni vizuri matalibul ilmi wale wa upande wetu na wale wa upande wa kiwahabi, ambapo nilisema mwanzo wa mfululizo wa hizi makala kwamba tunawalenga sana wale wanafunzi wa upande wetu na wale wanafunzi wa upande wa mawahabi, tunawalenga sana wao, kwa sababu wao watapata muda wa kutwali, wao watapata muda ya kutuuliza sisi, na ndio maana kupeni mara kwa mara nambari zangu za simu. Lakini pia na wale wanafunzi wa kiwahabi watapata kuwauliza walimu wao. Sasa kila tukiutaja uwahabi, napenda kutaja vitabu. Moja katika faida yake ni ili wale wa upande wetu wajiridhishe, na ili pia wa upande wa kule wakawaulize wale walimu kwamba kitabu hiki kinasema hivi. Sasa nyie mnaukataa uwahabi na mnataka majina mengine, lakini huu uwahabi upo. Imma ukataeni nyinyi kama nyinyi, lakini ukubalini kwamba upo, badala ya kusema tu wahabi jina la Mungu, jina la Mungu. Tulieni katika mstari. Sasa nataka leo insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nirejee tena kidogo tu kwa kutaja vitabu vitatu ili ule uwahabi tuone kwamba ni kitu kilichotamkwa kwa maandishi. Na siku zote matalibu ilmi ni wale ambao wana kawaida ya kufuatilia maandishi, na ikiwa kuna kitu wameuliza wanaweza kujirekebisha. Niliwahi kuwatajia hii Tarikhul Arabi. Niliwahi kuwatajia hii Tarikhul Arabi, na nilipoitaja niliitaja wazi kwa sababu namna ya mawahabi walivyo, kama kitabu hawakitaki wanakitafutia mtungaji mwingine na wanakitafutia nchi nyingine. Hilo sio sahihi, lazima tuwe waadilifu. Kitabu kikitajwa ukiache vile vile kinatoka wapi, mtungaji ni nani, kisha baadaye kama una hoja mbadala ulete, kuliko kutafuta kitabu wamtafutia mtu nchi, wamtafutia mtu madhehebu na wamtafutia mtu mahala pa kutoka, almuradi kukimbia hoja. Hapana. Sasa je, uwahabi upo haupo? Kwa mujibu wa Tarikhul Arabi, na hii Tarikhul Arabi ukiangalia, na hii ni chapa yangu ni ya mwaka 1977. Chapa hii ni ya mwaka 77, hii Tarikhul Arabi. Katika hii Tarikhul Arabi ukurasa wa 11, ukurasa wa 11, na mimi na kawaida ya kuubana sana muda ili tuingize vitu vingi wakati mmoja. Kwenye ukurasa wa 11 Tarikhul Arabi nikinukuu, inaelezea harakati zilizopatikana katika karne ya 19. Harakati zilizopatikana katika karne ya 19. Ya kwanza kabisa anasema ni Al-Harakatul Wahabiyya. Al-Harakatul Wahabiyya. Sasa ukiangalia hii Al-Harakatul Wahabiyya ambayo unaiona, Al-Harakatul Wahabiyya unaiona, wenyewe wanaandika hivyo, utaiona kabisa Ni Al-Harakatul Wahabiyya, yani harakati za kiwahabi, harakati za kiwahabi. Ili yule shekhe akikwambia uwahabi haupo, uwahabi ni jina la Mungu, ambia baba, kumetajwa kitabu, umetajwa ukurasa, kimeonyeshwa, tumekiona. Sasa itakusaidia wewe talibul ilmi wa upande wa kule na wewe talibul ilmi wa upande wa huku, itakusaidia. Anasema zimesimama katika Jaziratul Arabi harakati za kutengeneza dini mashuhuri. Harakati hizo zinaitwa ad-da'watil wahabiyya, da'wa za kiwahabi. Kiongozi wake da'wa hizo anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye katokea huko Najd. Huu ni ukurasa wa 11. Kwenye ukurasa wa 12 imeelezwa namna alivyosoma, imeelezwa namna alivyosoma na namna alivyoanza kazi ya kupambana na bid'a na takalid na khurafat ambazo hazina asli katika dini. Akaendelea kusema, ukiangalia hiyo hiyo ukurasa wa 12, asema huyu Sheikh Abdul Wahhab anaambiwa hivi, historia inamtangaza vizuri, wanajahati na zikafaulu da'watu Muhammad ibn Abdul Wahhab, da'wa za Muhammad ibn Abdul Wahhab, au na ikafaulu da'wa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Najdi. Wazada adadu answarihi, ikaongezeka idadi ya answari wake. Watakhadha dir'iyya, na akafanya hapo Dir'iyya markaza, ndiyo makao makuu, linashri da'wati alwahabiyya, kwa ajili ya kueneza ile da'wa ya kiwahabi, kwa ajili ya kueneza ile da'wa ya kiwahabi. Sasa mpaka hapa tayari ushaanza kujua kwamba kuna da'wa yaitwa da'wa ya kiwahabi. Anaendelea Sheikh mbele kueleza kusema wazi kwamba huyu Sheikh alimpa nguvu kwenye hiyo da'wa yake Muhammad bin Saud, wa ayyadahu fi da'awatihi Muhammadu ibn Saudi hakimu Dir'iyya, na akampa nguvu katika da'wa yake Muhammad bin Saud kiongozi wa Dir'iyya. Wa indama tuwfiya hadha alhakim, na wakati alipofariki huyu kiongozi huyu alipofariki, asema kana mu'dhamu sukani Najdi, ilikuwa sehemu kubwa ya wakazi wa Najdi yaataniquna almabadi alwahabiyya, wameshaivaa ile mianzo ya da'wa ya kiwahabi. Anaendelea kusema ukurasa wa 12, watawasaat alharakatu alwahabiyya, na zikakunduka zikaenea harakati za kiwahabi, zikaenea katika Khalijul Arabi, Iraqi, Hijazi. Dawa gani lakini? Dawa ya kiwahabi, dawa ya kiwahabi. Sehemu muhimu sana hiyo. Kwenye ukurasa wa 12, hii ni 12, hii 13, ukurasa wa 13 asema wahakadha nara anna alharakata alwahabiyya da'watun diniyatun fi asliha. Sema kama hivi tunaona kwamba da'wa ya kiwahabi ni da'wa ya kidini katika asili yake. Da'wa ya kiwahabi ni da'wa ya kidini katika asili yake. Lakini da'wa gani? Da'wa ya kiwahabi. Sasa ikifikia kwamba hakuna mawahabi, mawahabi ni jina la Mungu, mwambie tumetajiwa Tarikhul Arabi iliyoandikwa huko huko Arabuni, inasema hii ni da'wa ya kiwahabi. Sasa kama kuna tatizo, watakuwa tatizo ni wao. Sasa hii sehemu ya kwanza, talibul ilmi haitaki jazba, inataka utulivu ili uweze kujifunza. Nimetaja kitabu cha kwanza Tarikhul Arabi. Ukitulia vizuri sasa nitaje kitabu cha pili. Kitabu cha pili hiki nimesema kinaitwa Ash-Shaykhu Muhammadu ibnu Abdul Wahhab. Ash-Shaykhu Muhammadu ibnu Abdul Wahhab, yani jina la kitabu linaitwa hivyo. Kitabu hichi baada ya kutungwa kilifanyiwa tasihih, Una kawaida ukitunga kitabu unakifanyia tashihi. Kitabu jina lake ni Ash-Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kuna sifa nyingi sana mashallah kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu hiki, kitabu asema alikitunga asema Sheikh Muhammad ibn Mujri, yeye ndo aliyokitunga. Leo ni qadhi al-mahkama ash-shar'iyya bi Qatar. Huyu baada ya kutunga kitabu, qaddama lahu wa sahahahu samahatu Sheikh, amekitanguliza cho na amekisahihisha cho mtukufu Sheikh Abdul Aziz ibni Abdillahi Albazi. Amekisahihisha hichi kitabu Sheikh Abdul Aziz mtoto wa Abdillahi Bazi, na sisi tunajua kwamba Ibn Baz alikuwa nani katika wakati wake. Hichi kitabu amekisahihisha. Sasa hichi kitabu ambacho kinaitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ili ule Uwahabi tukiutaja, yule muwahabi anayesema Wahabi jina la Mungu, Wahabi jina la Mungu tu, ambia baba tulia kidogo. Ile Wahabi jina la Mungu tuwatafute walioharibu kina nani mpaka wakaona hawa ni mawahabi, si hawa wanaowapinga. Maana vitabu ninavyotaja vyote vinaungana katika huo Wahabi, ama tuelewane hapo. Na wote tunafanya hivi kusudi ili talibul ilmi uweze kujua safari hii unayoelekea, unaelekea kweupe au unaelekea gizani, ili mapema ujijue. Kwenye kitabu hiki ukurasa sasa wa 103, ukurasa wa 103, ukurasa 103, kuna faida kubwa hapa unaweza kuipata ambayo inakuelekeza kwamba katika Najdi kumezuka, katika Najdi kumezuka harakati, katika Najdi kumezuka harakati. Harakati gani? Harakati za Uwahabi. Aliyeweka harakati hizo, waani biha alwahabiyata, ya ule Uwahabi kwa utaja wazi kweupe. Aliyeweka hiyo madhehebu kaita madhhabi, wadhi'u hadha almadhhab, aliyeiweka madhehebu hiyo ni rajulun tamimiyun ismuhu Muhammadu ibnu Abdul Wahhabi rahimahullah, ambaye hu talaba alilma fi Baghdad wal Basra. Lakini ni harakati gani? Ni harakati gani? Ni harakati za kiwahabi, ili isionekane kama sisi ndio tuliofumbua jina. Jina hatukufumbua sisi, na wangekuwa waadilifu wale wenzetu wangelikubali kwamba sisi hatukufumbua jina, ili kama wana utetezi, utetezi huo waende huko wakajaribu kuuelekeza vizuri. Kwenye ukurasa 104 anamalizia mwisho hapa, fa'alanat najdu alaihim huruban damiyatan kana hadafuha al-islaha ala asasi al-madhhabi al-wahabi. Huu ni ukurasa 104. Asema ikatangaza Najdi, ikatangaza vita ya kidamu, vita endelevu ya kidamu, mapambano ambayo vita hiyo ilikuwa malengo yake makuu ni kutengeneza juu ya msingi wa madhehebu ya Kiwahabi, ni kutengeneza juu ya msingi wa madhehebu ya Kiwahabi. Huo ni ukurasa 104. Ukishaangalia hapo unaona wazi kwamba kulikataa jina ni kutafuta hoja ambazo kitalibul ilmi hazipendezi. Kitalibul ilmi hazipendezi. Kwenye ukurasa 115, katika ukurasa wa 11 na 115 kuna mtu mmoja akanukuliwa hapa akielezea Dairatul Maarif al-Birtaniya, asema kwamba jaa fi Dairatul Maarif al-Birtaniya wa hiya tatakallamu anil wahabiyati ma yali, wa hiya tatakallamu anil wahabiyati, wa hiya tatakallamu anil wahabiyati. Kwa wahabi hutamkwa na sisi tena, anasema alwahabiyatu ismun liharakati tathhiri fil islami, alwahabiyatu ismun liharakati tathhiri fil islam. Anasema uwahabi ni jina la harakati za kusafisha, kwa sababu itikadi ya mawahabi Wanapofika mahala wao ndio wanausafisha ule Uislamu ili kuleta huo Uislamu wa sawa sawa. Lakini nani? Alwahabiyatu. Sasa nikisema hivi na maana ya kutaka matalibul ilmi wawe makini. Siku zote talibul ilmi ukimjenga juu ya hoja, umemjenga katika jambo madhubuti ili aweze kesho na kesho kutwa kuweza kuitetea dini yake vizuri. Kama ni ushindani au wache, ili aweze kusimama katika dini vizuri. Ukiangalia hapa kila unapogusa ni alwahabia. Kwa nimetaja kitabu cha mwisho ambacho kwa leo nikitaje pia ili tuweze kusimama vizuri kwenye hii hoja kwamba ni harakati gani. Angalia hii Tarikhul Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiyya, Tarikhul Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiyya. Sasa wewe talibul ilmi ambaye shekhe wako ni Wahabi, na wewe talibul ilmi ambaye shekhe wako ni wa kitariqa, ni vizuri sana ukapenda kuacha jazba ili usimame katika mstari. Alafu kina Wahabi jina la Mungu bwana, Wahabi jina la Mungu bwana, mwambie Wahabi jina la Mungu. Wenyewe wenye Wahabi wao wasema ni Wahabi wenyewe wenyewe, sio wewe ambaye umeuvaa tu. Wewe wenyewe wenye Wahabi wao wanauita hivyo wenyewe. Sasa hii Tarikh al-Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya ukurasa 171, ukurasa wa 171, ukurasa 171 kuna darasa mwenyewe kaliweka Tarikhul Ahsa, mwenyewe katika Tarikhul Ahsa al-Ihtilal al-Wahabi, al-Ihtilal al-Wahabi, sema al-Ihtilal al-Wahabi. Neno Wahabi nataka kurudia mara kwa mara. Asema hapa mwisho ghazwul wahabiyina lil ahsa, ghazwul wahabiyina lil ahsa. Sema hina dhahara alwahabiyuna lilmarrati alula min dakhil shibhi aljazira ila shatan khalij kana shuyukhu qabilati bani Khalid hum hukamu al-ahsa. Ni muhimu sana kujua nani, lakini nani sema alwahabiyina. Hii inatusaidia sisi kesho na kesho kutwa au baadaye kumjenga talibul ilmi katika maandishi. Kwa nirejee kusema kulikimbia jina unaweza kulikimbia, lakini msingi wako unaoujenga, je, ni msingi wa kiuwanafunzi? Ni msingi wa kiualimu? Ni msingi wa kimazungumzo? Au ni msingi tu ambao hauna mahala pa kushika? Mahala pa kushika ni kwamba Uwahabi tumeutaja hapa kwa mujibu wa vitabu. Na hapo bado sijarudia ile bid'a usalafiyyatul wahabiyya ya Azhari, ile tuache, tusimame kwanza hapo kwamba vitabu vya Kisaudi vinauthibitisha ule uwahabi. Sasa talibul ilmi, wewe ndio hutakiwi kuwa na jazba. Watakiwa talibul ilmi usimame katika mstari ili uweze kujifunza. Sasa mwalimu wako yatakiwa akutapikie ilmu ili uishike. Hili jambo la kwanza kabla sijaingia kwenye mada. Jambo la pili la kugusagusa ni jua lile jambo tulilolisema kuambia matalibul ilmi kwamba hizi bid'a zinagawanyika. Kuna nzuri, kuna haramu, kuna makruhu, zinagawanyika kama tulivyosema. Kwa ni vizuri talibul ilmi akawa anapata mahala pa kushika ili pamsaidie katika safari yake, badala ya kuambiwa tu kwamba hapana, Mtume alipoondoka sallallahu alaihi wasallama ishakuja aya alyawma akmaltu lakum dinakum, kwa hakuna kheri tena baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakiwa utulie, uje kwenye upande wetu huku sisi watu wa kitwarika. Jamani, hoja hii nyie mnaisemaje? Sasa nimeona talibul ilmi ni kuelekeze. Talibul ilmi ni kuelekeze. Nikishakuelekeza sasa ni rahisi kwenda kwa na wewe mwalimu wako mkaweza mkazungumza kidogo. Kwenye ukurasa wa 80 katika hii sharhu sahihi Muslim, kwenye ukurasa wa 80 katika sharhu sahihi Muslim, ukurasa wa 80 kwenye sharhu sahihi Muslim, kwenye ukurasa wa 80 kuna darasa muhimu sana kulishika. Le darasa mimi naliita ni darasa la man sanna sunnatan hasana. Hii juzuu ya 4. Hii ni juzuu ya 4 ya sharhu sahihi Muslim. Kwenye ukurasa wa 80, baada ya kuieleza man sanna fil islami sunnatan hasana, kuna maneno yameyasema talibul ilmi uyashike. Kutoka kitabu gani? Kitabu mashuhur Sharhu Sahihi Muslim, juzuu ya 4 ukurasa wa 80.
Na ni vizuri katika hii mijadala sisi tukitaja vile vitabu tuwajaribu hata vijana wetu kuwaazima wakasoma wakaona, ni vizuri zaidi kuliko kumwacha talibul ilmi akabakia katika ushabiki tu. Hatumtendei haki. Maktaba ya talibul ilmi haina sharhu Sahih Muslim, tumsaidie, hatumnunulii, tumwazime asome. Kwa na nyie Wahabi, wapeni vitabu ambavyo tunataja, wapeni wanafunzi wenu wavione, kisha wakishaviona wakivisoma ndio baadaye ndio useme khurafi we, khurafi, dini imekamilika, hakuna kinachozidi, mtume kaondoka sallallahu alaihi wasallam. Baada ya yote lakini mpe kitabu. Sasa kwenye ukurasa wa 80, baada ya kuelezea man sanna fil islami sunnatan hasana, sasa anaisherehesha, yani anaifafanua zaidi. Asema qauluhu man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha ila akhirih. Asema fihi alhathu ala alibtida'i bil khairat wa sanni sunani alhasana. Asema ndani yake kuna kuhimiza juu ya kuanzisha kheri na kuanzisha mienendo mizuri, na ndani yake kuna kutahadharisha juu ya kuzusha batili na mambo mabaya. Na sababu kubwa ya kufafanua hili ni kwa sababu ni kufafanua juu ya kuelezea ubora wa mtu aliyeanza jambo. Asema na kuelezea fadhila kubwa juu ya mtu aliyeanza jambo. Wa kana alfadhlu alazim lilbadi bihadha alkhairi, na kupatikana kwa fadhila kubwa kwa mtu aliyeanzisha hii kheri na mtu aliyefungua mlango wa wema. Wa fi hadha alhadithi takhsisu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi hii ya man sanna fil islami sunnatan hasana, asema kuna kulihusisha. Kuhusisha maana yake ni kuzuia kuenea. Kuna kuhusisha neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu muhdathatin bid'atun, neno lile linahusishwa na hii man sanna. Wa kullu bid'atin dalalatun, neno lile linahusishwa na hii man sanna. Wa anna almurada bihi, na kwamba makusudio kwa maneno hayo ni almuhdathatul batila walbid'ul madhmuma, ni yale yaliyozushwa ya batili na zile bidaa zenye kulaumiwa na sheria. Ndio utatumia hiyo inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dhalalatun. Hilo anasema Sheikh, makusudio ni muhdathatu batila na bid'u madhmuma, ndio makusudio. Na anasema utangulizi wa haya alishatangulia katika mlango wa salatul Juma kule nyuma. Wadhakarna hunaka, na tumeshataja huko annal bid'a khamsatu aqsamin, kwamba hizi bid'a ni mafungu matano. Hizi bid'a ni mafungu matano. Asema kuna wajib, kuna sunna, kuna muharrama, kuna makruha, kuna mubaha. Wakati unaangalia Sharh Sahih Muslim, asema ya nyuma hii kwenye juzuu ya 3 hii, maana hapa ni juzuu ya 4, hii juzuu ya 3 asema kishaeleza tayari kwamba hizi bid'a jamani zinagawika. Sasa yule ambaye atakuwa ni fundi sana asema hazigawiki, hakuna nzuri, hakuna bid'a nzuri bwana, bid'a nzuri itakujaje bwana, kila bid'a ni muhdatha tu. Usiseme kwa jazba, sema kwa kutulia. Chukua Sahihi Muslim juzuu ya 4, chukua Sahihi Muslim juzuu ya 3, mwambie talibul ilmi kaa chini. Ukishakaa chini talibul ilmi, hebu huyu anayesema kwamba hii mansanna inaihusisha ile kullu muhdathatin bid'a, inahusishwa isiene. Hayo maneno mnakaa mezani unamuelewesha talibul ilmi. Na ndio maana hata kwenye Fathul Bari, hii Sahihi Muslim shaitaja, Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari, hii ukiangalia kwenye ukurasa wa 627, ukurasa wa 627 kwenye hii Fathul Bari utakuta juu ya kile kisa cha ule sahaba aliyokwenda kuwaswalisha wenzake, halafu akawa anasoma qul huwallahu ahad kila baada ya alichokisoma.
Anasoma qul huwallahu ahad kila baada ya alichokisoma. Wenzake wakajaribu kumshauri kwamba achague kusoma kimojawapo na vinginevyo aamue tu kusoma bila kutaja ile qul huwallah. Akagoma na akatoa hoja zake. Mwisho yote akashinda yule. Sasa kwenye hii Fathul Bari, Sharhu Sahih al-Bukhari, na mawahabi wana kawaida moja, kikitajwa kitabu cha shekhe ambaye hawampendi humtafutia madhehebu, wakampa madhehebu ili asisikilizwe. Nimetaja Sharhu Sahihi Muslim, nimetaja Sharhu ya Bukhari, Fathul Bari, na nimesema kabisa kwamba Fathul Bari ukiangalia mujalladi wa pili, ukiangalia kwenye ukurasa 627, 620, 627 mpaka 633 utaangalia vizuri. Ukiangalia kuna sasa kwenye tafsiri vinukta nukta mle kwenye tafsiri, mimi nakatakata kutokana na muda. Sasa kwenye kinukta cha kwanza anasema wale wenzake wakamsemesha. Kwa nini amemsemesha? Anasema yadhharu minhu anna swani'ahu dhalika khilafu ma alifuhu minan nabii, inadhihiri kwamba tendo lake hilo ni kinyume na walioyazoea kutoka kwa mtume. Mtume haswalishi hivyo sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mpango wake mpya, huyu sahaba huyu ni mpango wake mpya. Kwa wenzake wakajaribu kumwelekeza ili awache. Lakini mwisho kwenye tafsiri hii bwana mkubwa anaendelea kuifafanua na kuieleza kwamba yule kumbe alipokataa, lakini baadaye katoa hoja, Ile hoja ile ndiyo iliyombeba ile hoja ndiyo iliyombeba. Ndio maana mwenye Fathul Bari ananukuu sema qala Nasiruddin Ibn al-Munir fi hadha al-hadithi anna al-maqasida tughayyiru ahkam al-fi'li lianna ar-rajula law qala inna al-hamila lahu ala i'adatiha annahu la yahfadhu ghayraha la amkana an yamurahu bihifdhi ghayriha lakinahu talla bihubbiha fadhaharat sihhatu qasdihi fasawabahu. Hapo ndo mahala nukta ya msingi pa kushika hapo. Yule alipoulizwa ingekuwa hoja yake ya msingi asema mie sikuhifadhi, kazi rahisi tu, ingeliwezekana kumwamrisha aende akahifadhi nyingine, lakini kitabu sio kuhifadhi. Alitoa hoja, hoja yake ni kuipenda Qul huwallah, ikadhihiri usahihi wa lengo lake. Kwa ajili hiyo akamswibisha, yani akamfanya kupatia, kaambiwa kapatia kutokana na ile sababu ya tukio lake. Alichokifanya ni nje maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume haswali hivyo. Mtume alikuwa hasomi sura kisha akaongeza qul huwallah, alikuwa hafanyi hivyo, lakini sahaba akafanya hivyo. Wenzake wakamkataza, hakukubali. Aliporudi kwa bwana mkubwa akatoa hoja, alipotoa hoja akakubaliwa. Sasa basi, anayetaka hasa kupinga mambo ambayo hayakuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ajifunze na sunna ya kuuliza, ajifunze na sunna ya kustahabili, asikilize hoja, alafu apime hoja ya mfanyaji ndio aseme kufaa na kutokufaa. Asikurupuke tu, atakuwa anakosea na atakuwa na khalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo, kabla sijaingia nigusie lile jambo nililowatajia juu ya yule mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub anayeitwa Sheikh Muhammad Ishaq, na nimesema ni vizuri huyu kuweza kumjibu mapema na kuweza kutoa maelekezo mapema. Faida yake kubwa ni nini? Faida yake kubwa ni ili jamii isije ikamkubali mtu ambaye amemkhalifu shekhe wake na anakwenda kinyume na mafunzo, na hayo mafunzo anayatia mbolea kwa kusema uongo. Hili ni jambo baya. Ndio faida ya kumtaja mara kwa mara huyu, ili matalibul ilmi wasimuige. Kwa hata wale mawahabi tunawaambia huyu ni wahabi maalum, wenyewe mnampenda chukueni, sio tumekupeni, chukueni, lakini ukweli hasa atakiwa mtu usimame katika ukweli wa sheria. Huyu Sheikh Muhammad Ishaqa kwa matendo yake anamdhalilisha sana Sheikh Muhammad Ayub, na ni juu ya sisi wanafunzi kutokumruhusu kufanya hivyo. Lazima tuangalie mbinu ya kumuelekeza, na haya mawaidha yanaweza yakamsaidia, kwa sababu ni kila siku kidogo dogo kidogo dogo, baadaye anaweza akajirekebisha pale ambapo Allah akimtilia taufik, na tumuombe Allah amtilie taufik.
Anafanya kosa la kumdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub kwa kumsifu kwa kumkejeli. Anafanya kosa la kumdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub kwa kumsifu kwa kumkejeli. Kila ukiangalia klipu zake Sheikh Muhammad Ishaq anamsifu Sheikh Muhammad Ayub kwamba ni mwana wa chuoni aliyeweza kukosoa kitabu kutoka Yemen, ni mwana wa chuoni aliyekosoa katika Barzanji kuna maeneo gani kuna makosa Sheikh ameyarekebisha, kwa hiyo ni mwana wa chuoni. Sasa una Sheikh Muhammad Ishaq, kama kweli Sheikh Muhammad Ayub unamuamini ni mwana wa chuoni, Sheikh Muhammad Ayub ni mtu wa maulidi, wewe si hutaki maulidi. Ni mtu wa khitima, wewe si hutaki khitima. Sasa yale yote ambayo Sheikh Muhammad Ayub anayataka wewe huyataki, yale ambayo Sheikh Muhammad Ayub kayafia wewe huyataki, na unachukua muda mrefu sasa kuwakataza watu. Halafu hapo hapo wewe eti ni mfuasi wa Sheikh Muhammad Ayub. Uone kama ni hada. Ingelikuwa unamsifu kwa sifa za haki, maana ilmu ndiyo mwangaza unaomsaidia mwanadamu kupata njia. Ilmu ni kama tochi. Ndio maana mara nyingi mtu ambaye hana ilmu ndiye ambaye hana cha kumulikia kwenye giza. Kama kweli unamsifu Sheikh Muhammad Ayub, ni shekhe wako, ni mwana wa chuoni, ila kujua maulidi yafaa hayafai, hayo unajua wewe, yeye hajui. Kujua kwamba khitima yafaa haifai, wewe madisi yako unajua zaidi, yeye hajui. Wewe ni kama sifa zako hizi ni kejeli. Kwa hiyo ukimsifu Sheikh Muhammad Ayub unamkejeli tu. Sababu kama humkejeli unaamini ana ilmu, si umfuate. Sasa kama huku unamuona kapotea, huku unamsifu ana ilmu nyingi, ni sifa za kejeli tu. Sasa ni vizuri tukaelewana kwamba huyu ni mtu mwenye silka ya uongo. Na kwa bahati kwa kuwa nyinyi wenyewe mawahabi mmeamua eti Sheikh Muhammad Ishaq atawasaidia kwa sababu eti kwa kuwa alikuwa huku na sasa hivi mnaenyie eti atawasaidia, mnaamini hivyo. Hawezi kuwasaidia kwa sababu huku kuna wakati tunasimamia masala ya kullu kwamba inamaliza haimalizi. Kuna masala wakati mwingine amu na khasi, na yeye ukimfikisha huko akutajia visa vya mtaani anawachekesha watu msikitini, huko hawezi kwenda. Ukizungumza mambo ya kiusuli haongei usul, aongelea kisa fulani cha watu fulani zamani alivyojibu yeye, inakuwa yale majibu na yale mazungumzo haviendani sawa. Lakini tusichoke, hiyo ndio kazi ya dawa. Nataka niwatajie nukta chache ili muongo huyu jamii iweze kumtahadhari. Sheikh Ahmad Ishaq alisema kwamba watu wa kule Mlalo alipokuwa anawalingania maulidi si dini, maulidi si ibada, akafunguliwa kesi, aambiwa atakapindua nchi. Mimi nikasema kwamba hapana, kwa mujibu wa hayo maelezo, hayo maneno yako we ni muongo. Haiwezekani shekhe anatangaza kitu fulani cha kidini alafu kitu hicho eti serikali imwambie atakaopindua nchi. Amna kitu hicho, huko ni kuitapakaza matope serikali tu, we muongo. Nikataraji akipata fursa aje aseme hapana, kesi yangu ni namba kadhaa, nilishtakiwa hivyo. Baadaye akaja akabadilisha asema kesi ilipofika mahakamani, kule mahakamani ikachunguzwa ikaonekana ni kumuonea tu, kwa hiyo abadilishiwe kesi iitwe ni kesi ya mtu aliyefundisha hana kibali, ndio akashikwa faini 40,000. Kwa hiyo na maana huyu kasema uongo mwanzo, baada ya mie kumrekebisha ndio anarekebisha uongo hivyo. Sheikh Muhammad Ishaq, kama wewe si muongo, mwambie mtu wako aliyeipandisha ile video kwenye YouTube. Kule kwenye YouTube imeandikwa kwamba wewe baada ya kuambia watu maulidi si bidaa, maulidi si ibada, ukafunguliwa kesi ya uhaini. Kumbe huko ni uongo, ni kuichafua mahakama, huku kufunguliwa kesi hiyo, na kule ndivyo inavyosomeka. Sasa kaifute basi kama ushajirekebisha, kwa sababu maneno hayo sio ya kweli. Ruhusa ya mtu kusema maulidi ni ibada, maulidi si ibada, hayo mambo ya kidini na uhuru ya waje ukafunguliwe kesi ya uhaini eti kwa sababu wasema hivyo, lakini baadaye ukarekebisha mwenyewe, kaifute basi, maana bango lako limeandikwa kule kwamba wewe unafunguliwa kesi ya uhaini kwa sababu sema maulidi si ibada. Huu ni uongo wako wa kwanza, usikitikie uongo wako wewe mwenyewe, wenzako wameuandika huko. Jambo lako la pili la uongo ambalo nilikurekebisha wewe mwenyewe ulitamka hadharani kwamba Sheikh Muhammad Ayub alikuwa anakufundisha peke yako pale Mwembeni.
Peke yako, wewe hukuingia darasani, hujasoma kwa wale walimu kabisa, peke yako. Mimi nikasema wewe muongo. Sheikh Muhammad Ayub hawezi kufundisha wewe peke yako. Wajabadilisha baadaye na kwambia Sheikh Muhammad Ayub hajakufundisha peke yako. Kwa mujibu wa utafiti, mwalimu wako anaitwa Sheikh Muhammad Mujahid, na kwa utaratibu wa usomeshaji wa Sheikh Muhammad Ayub, utaratibu wa mtu kusomeshwa kwa mwalimu wa chini, huo ni utaratibu upo. Hata sisi baadhi ya ilmu tumesoma katika mdomo wa Sheikh Muhammad Ayub, baadhi ya ilmu tumesoma kwa walimu wetu wa chini wengi tu. Kina Sheikh Bakari wametusomesha, kina Sheikh Yusuf wametusomesha, mimi binafsi yangu Sheikh Abdurrahman Liwale Mamboleo kanisomesha, Sheikh Ramadhani Kasimu kanisomesha. Yani wala mtu huoni aibu tulivyosoma Shamsia sisi. Ni rahisi kusema fulani kanisomesha, fulani kanisomesha, fulani kanisomesha, fulani nimetwali naye, fulani nilikuwa naye. Hakuna haja ya kusema uongo kwamba wewe kakusomesha Muhammad Ayubu kakusomesha wewe peke yako. Ni uongo. Mwalimu wako anaitwa Sheikh Muhammad Mujahid. Badala ya kukubali au kukataa, anasema kwani Muhammad Mujahid sio mtu? Allah, ilikuwa ni cheki, lakini acha niendelee na kipindi. Hoja ilikuwa umewatangazia watu umesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu peke yako. Hilo sio sahihi. Mwalimu wako usimkatae. Muislamu watakiwa uwe mkweli. Mbona sisi tunataja walimu wetu hatuoni tatizo? Kutaja mwalimu wako ni sehemu ya fahari. Sasa hilo nao ni uongo mwingine huo, watakiwa ukitembea uweze kuweka sawa. Nimalizie wa mwisho ili niingie kwenye maudhui yetu niloigusia kidogo. Eti Sheikh Muhammad Ishaq, wewe unasema umemwendea Sheikh Muhammad Ayub. Ukifika unamwambia shekhe, kule bwana wale mawahabi kule wanatoa hoja, basi naomba na sisi utupe hoja nikabishane nao. Sheikh Muhammad Ayub akwambia hakuna mwenye hoja za kubishana na Wahabi, hakuna. Hakuna. Na watazamaji wangu, haya ninayoyasema kwa sababu yasharekodiwa na Sheikh Muhammad Ishaq yumo katika YouTube, andika jina lake tu utaona video zake za uongo zote. Yaani ni mtu muongo ambaye hajui hatari ya kurekodiwa. Sheikh Muhammad Ayubu eti anamwambia yeye hakuna mwenye hoja za kubishana na Wahabi, hakuna. Huyo Sheikh Muhammad Ayubu anayesema hakuna mwenye hoja za kubishana na Wahabi ndiye aliyemuamuru mwanafunzi wake aandike hii Aswaiqa. Sheikh Muhammad Ayub ambaye yeye ndiye anamwambia Sheikh Muhammad Ishaqa kwamba hakuna mwenye hoja za kubishana na Wahabi. Sheikh Muhammad Ayub ndiye aliyemuamuru mwanafunzi wake aiandike hii Aswaiqatul Muhriqa. Mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani, Mwenyezi Mungu amuingize peponi na amsamehe mapungufu yake, mtu aliyefanya kazi kubwa sana ya kusoma tu na kusomesha kwa shekhe wake kwa miaka 40, hajafanya kazi yoyote mbadala. Mwenyezi Mungu amsamehe na ampokee. Sheikh Muhammad Bakari asema, ameniishiria mimi mtu ambaye sina njia ya kumkhalifu na wala hainikunjukii mimi ila kusimama na amri yake na kwenda nyuma ya ishara yake, kwa sababu mtu huyo mimi wema wangu siku zote kwenye kumuwafiki mtu huyo, na uzuri wa moyo wangu ni kule kuwa pamoja naye. Ameniishiria an ajmaa, nikusanye baadhal adilla, baadhi ya dalili ashar'iyya za kisheria, washawahidi na ushahidi, ala jawazi madhaani almunkiri walmuanidi, juu ya kujuzu yaliyoenea kwa mpingaji na mpinzani, annahu bid'atu dhalala, kwamba eti ni bid'atu dhalala, min alihtifali bilmaulidi, miongoni mwa ukusanyia kwa ajili ya maulidi, wa ghairi dhalika, na wasiokuwa hayo, mimma addahu min almunkarati, katika ambayo wameyahesabu ni katika mambo mabaya, walhaqu annahu min alkhairat, wakati kusema haki hizo ni katika kheri. Shekhe wangu kaniamrisha mimi, kwa hiyo mimi sasa nikatii namna vile ambavyo ameniamrisha niandike, kwa kutumia moyo mzuri na kwenda mwendo mzuri na kwa ishara nzuri. Sheikh Muhammad Abi Bakar anaeleza alivyotumwa na Sheikh Muhammad Ayub akusanye hoja ambazo wapingaji wanasema jambo hili ni bid'a, atengeneze hoja za kuwaambia umma hili si bid'a, ni jambo linalojuzu. Alafu huyu muongo enda tangaza hadharani kwamba kamuendea Sheikh Muhammad Ayub.
Sheikh Muhammad Ayub, nataka hoja nikabishana na mawahabi. Sheikh Muhammad Ayub amwambia hakuna mwenye hoja amwezaye Wahabi, hakuna. Ni mwongo. Sasa mtu mwongo aina hii tusimwachie, kwa sababu anawadhalilisha wana wa chuoni. Baada ya kusema hayo, insha Allah tukipata fursa baadaye katika nambari 10 tutaeleza pia baadhi ya uongo wake mwingine. Kwa leo tu nigusie kama nilivyosema mwanzo, dalili za kufaa kwa maulid, na hizo dalili ziwe ni kwa mujibu wa Asayid Muhammad Alawi al-Maliki. Yani mada yetu leo ijikite kwenye dalili za kufaa maulid, na hizo dalili ziende kwa mujibu wa Asayid Muhammad Alawi al-Maliki. Sharifu huyu ametunga Haudha al-Ihtifal na akatunga na hii mafahimu. Said Muhammad Alawi al-Maliki kaitunga hii mafahimu. Hii mafahimu yote anaelezea mambo ambayo wale mawahabi wameyaelewa vibaya. Sasa anawaelewesha yeye kwenye usahihi. Na hiki bado mafahimu katunga pia hii Haudha al-Ihtifal. Kaitunga pia hii Haudha al-Ihtifal. Haula al-Ihtifali bi dhikra al-Maulid an-Nabawi sharif. Hii pia kaitunga yeye. Hii pia kaitunga yeye Said Muhammad Alawi al-Maliki. Kwa Sharif Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki ambaye ni khadimul ilmi sharif bibaladillahi al-haram. Ni khadimul ilmi sharif bibaladillahi al-haram. Na mtaja huyu kusudi kwa sababu kwanza ni mwanawachuoni moja, pili ni mwanawachuoni yuko Makka mbili, tatu ni mwanawachuoni ambaye alipata kiti katika ule msikiti pale wa Makka, tena yeye na babake. Babake pia alipata kiti pale cha kusomesha, na huu naye akapata kiti pale, ni mwanawachuoni wa pale. Kwa hiyo maulidi hayahalalishwi na mashekhe wetu huku Afrika Mashariki. Maana wako wanaoona kwamba maulidi ni kitu cha kipuuzi tu, kule kwenye majamia, kwenye mavuo vikuu hakuna mambo haya. Hapana, kule kwenye majamia na vyuo vikuu ndio kuna wanawachuoni wamehalalisha maulidi. Sio tu wamesoma, wameyahalalisha haswa. Sasa wewe kaa nyumbani kwako, kisha mtafakari shekhe wako anayekataa maulidi. Mtafakari historia yake ya maisha yake ya kidini. Mtafakari utumishi wake wa kiilmu katika jamii. Mtafakari wasifu wake unaokufanya mpaka ubebe maneno yake. Mtafakari anavyoishi, mtafakari alivyofanya katika dini. Kisha mtafakari mwanawachuoni huu kutoka Makkah al-Mukarrama. Ukishamtafakari unawapimisha sasa kwamba je, mimi nitashika maneno ya Sharifu kutoka Makkah al-Mukarrama au nitashika maneno ya huyu shekhe? Maana hawa mwanzo hawa walipotaka kuwadhalilisha mashekhe na kuwatukana, waliwaona mashekhe Afrika Mashariki ni kama watu wanaopenda penda ubwabwa tu, mfungo sita, kupenda kula tu na kupenda vinara na kupenda mambo ni mila. Na kutajia Sheikh Sharif kutoka mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Kitabu chake kakiita Haudha al-Ihtifal bi dhikra al-Maulid an-Nabawi Sharif. Uko tendako mbele nitamtaja mwanawachuoni mmoja kutoka Yaman, na yeye naye mwanawachuoni. Nitataja wanawachuoni wengi ili wale ambao wanawatukana masheikh kwa kuwadhalilisha, kuna hawa maskini tu, kazi yao kupenda wali, kazi yao kupenda vinara. Hawa hawapendi wali, hawa ni watu matajiri, lakini bado wamejenga hoja juu za uhalali wa kufaa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Said Alawi al-Maliki nigusie kidogo ili nibakishe na wengine tuende nayo kwenye nambari 10 insha Allah. Kwenye ukurasa wa 10 wa kitabu hiki kuna hoja moja anaileta, na wewe talibul ilmi, imma wa upande wetu ama wa upande kule wa mawahabi, ishike hiyo hoja kisha muangalie anayetoa hiyo hoja. Narudia, ishike hoja kisha muangalie mtoa hoja, kisha muangalie na wewe shekhe wako naye. Je, huyo shekhe wako anakuambia huyu ni mla ubwabwa? Je, anakuambia huyu ni mtu wa mila? Je, anakuambia huyu ni Paulo kama yule shekhe mmoja anawaita wanawachuoni mapaulo? Ni vizuri ukatulia vizuri kabisa ukaangalia nani mtoa hoja. Mashekhe zetu wametunga vitabu, lakini tusimame kwanza kwa hawa, kwa sababu kuna mtu ameumbwa kila akisikia hoja iliyotolewa na mtu aliyefika chuo kikuu Madina au Maka au Riyadh, ndio huyu huyu kasoma huyu. Sasa ni vizuri basi wale ulama wa kule tukawataja, na wapo alhamdulillah, na vitabu vyao alhamdulillah tumevipata. Sasa kwenye ukurasa wa 10 anatoa hoja, Anasema Said Muhammad Alawi al-Maliki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yu'azzimu yawma maulidihi wa yashkuru Allah ta'ala fihi ala ni'matihi al-kubra alayhi. Alikuwa anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake na alikuwa anamshukuru Mungu juu ya neema kubwa iliyo juu yake na Mungu kumtendea wema yeye juu ya kupatikana kwake katika huu ulimwengu, kwa sababu amekuwa mwema, kimekuwa chema kila chenye kupatikana. Wakana yu'abbiru an dhalika at-ta'dhimi bisiyami kama jaa fi al-hadithi an Abi Qatadata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama su'ila an sawmi yawmil ithnaini faqala fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Rawahu al-Imamu Muslim fi sahihi fi kitabi siyam. Wa hadha fi ma'na al-ihtifali bihi illa anna as-surata mukhtalifatun walakinna al-ma'na mawjudun sawa'un kana dhalika bisiyamin au it'ami ta'amin au ijtima'in ala dhikrin au salati ala nabii sallallahu alayhi wasallama au sama'i shamailihi sharifa. Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, mwalimu katika msikiti mtukufu wa Maka. Huyu huwezi kumuita Sheikh Ubwabwa, huwezi kumuita njaa, huwezi kumuita khurafi, utamuita mwana wa chuoni wa Makkah al-Mukarrama. Kitabu nimekitaja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake na anamshukuru Mungu juu ya neema kubwa juu yake na Mungu alivyomfanyia wema juu ya kupatikana kwake, na alikuwa anaielezea hii ta'dhim, alikuwa anaielezea kwa kufunga kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Qatada kwamba aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga siku ya Jumatatu, akasema hiyo siku nimezaliwa na siku niliopewa ujumbe. Amepokea Imam Muslim. Na hii asema hii ipo katika maana ya kukusanyika, isipokuwa sura ni tofauti. Kumbe watu mnaweza mkaendea jambo moja isipokuwa sura ni tofauti. Mnaweza mkaendea jambo moja lakini sura ni tofauti. Nani huyo? Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Lakini asema walakini al-maana mawjud, lakini maana inapatikana, iwe ni kwa kufunga au kwa kulisha watu chakula au ni kwa kusanya watu juu ya dhikri au kumswalia Mtume sallama au kusikiliza mambo yake matukufu. Jambo moja lakini sura tofauti. Kwa hiyo ndani ya Maulid, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha siku yake. Ili kaadhimishaje? Kaadhimisha kwa kufunga. Kwa hiyo utakalolifanya jengine likuwa na malengo hayo, ni kwamba jambo ni moja ila sura ni tofauti. Nani asema hivyo? Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Usimuite khurafi, Sheikh wa Maka huyo. Usimuite hakusoma, kapewa fursa msikiti mtukufu wa Maka. Usimuite njaa, ni shekhe mkubwa Makkah al-Mukarrama. Usimuite hivyo. Na ukiingia kwenye mtandao utaona vitabu vyake vingi alivyotunga shekhe huyu. Hoja hii kaileta. Na hapa nataka niwape ndugu zangu hii sura ya kwamba jambo moja lakini sura tofauti. Hivi sasa kuna jambo jema ambalo tunalo sisi katika jamii zetu. Jambo jema zuri sana, zuri sana. Jambo la kuchangia mambo ya kheri. Jambo la kuchangia mambo ya kheri. Kuna jambo jema hivi sasa unaweza ukachangia mambo ya kheri kwa kununua kitu kwa bei ghali. Sisi tunafundishwa kutoa sadaka, lakini kuna wakati tunasimama, jamani, kilemba changu leo hapa nakiuza, kilemba ambacho dukani shilingi 35,000 nakiuza jamani 300,000. Mtu anyosha mkono, mimi 500,000, mpaka mwisho anakinunua kwa shilingi milioni kilemba ambacho dukani ni 35,000. Huyu mtu huyu kanunua kilemba kwa shilingi 500,000. Sura hii ni sura nyingine, lakini lengo ni kuchangia madrasa. Kitendo ni kununua kilemba, lengo ni kuchangia madrasa, kwa sababu bei yake 35. Vipi kanunua kwa milioni? Sasa huwezi ukamwambia kwamba wewe Huwezi ukafikia lengo la kuchangia kwa sababu wewe hapo katika biashara ya kununua, biashara ni kitu kingine. Hapana, ni sura mbili tofauti, lakini lengo ni moja. Huu ni mfano mdogo tu ninaokupa, na Sharifu kaueleza mfano huu wa kwamba jambo ni tofauti lakini lengo ni moja. Hoja ya pili Sharifu kaitoa, asema kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna alfaraha bihi sallallahu alaihi wasallam matlubun bi amri alquran, ni kwenye kutakiwa kwa amri ya Qur'an. Pale Mungu aliposema qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie kwa fadhila za Mungu na rehema zake kwa hiyo na wafurahi. Allah katuamrisha, fallahu ta'ala amarana an nafraha birrahma, Allah hali ya kuwa ametukuka ametuamuru kufurahia kwa rehma. Wanabiyuna, Mtume sallallahu alaihi wasallam a'dhamu rahma, ndiye kubwa mno ya rehma. Kwa nini? Qala ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo kumbe kwenye maulidi kunapatikana kufurahia rehma, kufurahia rehma ambako ni amri. Sasa inawezekana kwa sisi huku kutuambia hamjui tafsiri ya Qur'ani, huu mwanachuoni uko Maka. Na ndio maana watu sisi wa kitasawuf sasa, watu wa kitwarika, lazima tuwapime wanawachuoni hawa, ambapo wanawachuoni hawa wanafanana na wanawachuoni wetu, kwamba kumbe hawa wanawachuoni wetu ambao mnawasengenya na kuwafitini na kuwakejeli kwa sababu hawana vyeti, kuna mwenzao sio tu kwamba ana vyeti, ni mwalimu hasa msikiti mtukufu wa Maka, anasema maulidi yapo, na moja katika hoja ni kufurahia rehema ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huwezi huyu kumwambia kwamba hukusoma, huwezi kumwambia kwamba huyu ni khurafi mmoja ambaye hajui Kiarabu, huwezi kumwambia hivyo. Hoja ya tatu, ili baadaye nisimame nikutane na wewe kwenye nambari 10, maana hii nambari 9 haiwezi kubeba yote, sababu Sharifu ametoa hoja nyingi sana juu ya suala hili la kufurahikia rehma. Katika hoja ambayo kaitoa ya kufurahikia rehma ya ukurasa wa 11 kuna ukurasa wa 12, anasema maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakusanya juu ya kutaja miujiza yake Mtume, sera zake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukienda maulidi unapata yote hayo. Na sisi tumeamrishwa sisi kumjua Mtume, na ni wenye kutakiwa kumfuata Mtume na kumuiga sallallahu alaihi wasallama na kuamini miujiza yake na kusadikisha miujiza yake. Asema wa kutubul maulidi tuaddi hadha almaana tamama, na vitabu vya maulidi vinayatekeleza maana haya kwa ukamilifu. Uikaa maulidini unaelekezwa, Mtume kafanya miujiza kadha sallallahu alaihi wasallam, Mtume kafanya kheri kadha, Mtume kafanya mazuri kadha. Haya yanapatikana maulidini. Vile vitabu vya maulidi huwa vinaeleza hayo. Ukimwangalia Sharifu hapa Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, kikubwa anachokifafanua ni kwamba haya yote ambayo yatakiwa yafanyike, Mtume tayari amekusha yaamrisha haya na yashafanyika na yanafanyika. Kwa hiyo maulidini pale unayapata, huwezi kuyakataza maulidi sasa, huwezi. Nimalizie hoja ya mwisho ili kwa leo tufunge maudhui yetu ya majibu yetu kwa mawahabi kwenye nambari hii 9, ili insha Allah tukutane kwenye nambari 10. Anasema Said Muhammad Alawi al-Maliki, na namtaja kwa kifua mbele, na nimeshaelekeza majina ya kitabu chake na kingine ambacho katunga, na huyu ukimtukana matusi hayamkai. Sisi mashallah, mtu akitukana matusi anatukaa, lakini yeye matusi hayamkai. Kwanza anaishi Maka. Sasa Sheikh wa Maka na huyu Sheikh mwingine anakuwaje? Sheikh wa Maka ukimtukana kwamba hana ilmu unamuonea tu. Sheikh wa Maka ukimwambia kwamba eti yeye haijui sunna wala bid'a, sunna na bid'a unaijua wewe unaenda Maka kama mwanafunzi au kama mtu fulani kutafuta ilmu, alafu yule mwenye Maka yake awe hajui, itakuwa ni kumuonea. Kwenye hoja yake anasema laisa kullu ma lam yaf'alhu salafu wa lam yakun fi sadri al-awwali fahuwa bid'atun munkaratun sayyi'atun yahrumu fi'luha wa yajibu al-inkaru 'alayha. Asema si kweli kwamba kila ambalo hawakulifanya salafu watu wa nyuma na halikuwepo katika zama za mwanzo kwamba eti hiyo ni bid'a yenye kukanywa, eti bid'a mbaya, Eti ni haramu kuifanya, eti ni lazima kuikanya. Hapana, bali yajibu an yuradha ala ma uhditha ala adillati shar'i, bali kuna pasa lionyeshwe juu ya hilo lililozushwa, hilo lipimwe katika dalili za kisheria. Famashtamala ala maslahatin fahuwa wajibun, ambalo litakusanya juu ya maslahi, hilo ni wajibu kulifanya. Au ala muharramin fahuwa muharramun, au lenye kukusanya juu lenye kuharamishwa litakuwa haramu. Sio tu kule kuzuka kuwe ni hoja, bali lipimwe, lisogezwe katika mikono ya sheria. Likishasogezwa juu ya mikono ya sheria lipimwe, likishapimwa ndio litaangaliwa, hilo ni haramu, hilo ni makruhu, hilo ni sunna, hilo ni mubaha. Kwa nini? Walil wasaili hukmul maqasidi, zina hizi nyasila wasila hukumu ya makusudio. Thumma, kisha qassama ulama albid'ata ila khamsat aqsam, wamegawanya wanawachuoni bid'a kwenye mafungu matano. Insha Allah nataka nisiendelee hapo, ili panapo haina majaliwa tuje tuanzie hapo kuendea kwenye sehemu yetu ile ya 10 ya majibu yetu kwa mawahabi, kwamba kumbe bid'a zinagawanyika na kinachozushwa watakiwa ukitie katika mizani ya sheria, sio ukikatae tu kwa 100% kwamba hiki hakikuwepo. Ilmu haitaki hivyo. Asemaye nani? As-Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Sasa hapa kabla sijafunga nikupe faida ambayo bahati mbaya mawahabi hawa wana tatizo moja ambalo nishalisema kule nyuma. Mtu akishika msimamo wake hataki kusikia kwingine, na kama anavyokatazwa wasitusikilize. Mimi wabembeleza watusikilize ndio vizuri, alafu wapime, na hiyo ndio elimu inavyotaka. Wao wanasema kama yale ambayo yalizushwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye Mtume akayakubali au akayakataa. Sasa leo ukizusha, atakayekubali na ukataa ni nani? Jawabu, yule yule aliyekubali na kukataa kipindi kile ndiye huyo huyo anakubali na kukataa kipindi hiki, sababu Sheikh ameelekeza hapa, lile jambo lionyeshwe katika misingi ya sheria, alafu sheria itasema lile ambalo limeelemea kwenye wajibu litakuwa wajibu, kama atakavyotaja baadaye juu ya masomo ya lugha, masomo ya nahau. Pengine masahaba hawajakaa hapo wakawa wanasoma kitabul faili mafuuli kwa hawajasoma. Lakini ukimsomesha mtu leo ni wajibu, sababu hawezi kujua sheria bila kujua lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu lazima grama, lazima nahwu yake ya kuelewa usome, itakuwa ni wajibu ingawa haikuwepo zama za Mtume sallam. Sasa atakayesema hii ndiyo au sio nani? Ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Atasemaje? Jawabu, anasema kama alivyosema zamani tu. Na hapa nikupe mfano, kuna aya nzima inawataka Waislamu wa zama zile na zama za leo kwamba mkibishana juu ya jambo, mkitatizana juu ya jambo, fa intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni hilo jambo kwa Mungu na Mtume. Wakati Mtume yuhai, Mtume kafa. Hii aya sio mansukhi, inafanya kazi. Je, walikuwa kweli masahaba wa Maka wakitatiza jambo wanapanda ngamia kumfuata Mtume Madina? Walikuwa angalia mafunzo, yale mafunzo yanatosha. Kwa hiyo mpaka hivi leo kazi yako ni kuangalia mafunzo na kupima jambo kwamba jambo hili kwa sababu lina maslahi kadhaa, jambo hili linafaa, bila kuangalia kwamba Mtume eti awepo apokee. Muda wa kuwa hadithi zipo anapokea na anakataza. Kwa leo nikwambie tu ndugu yangu kwamba majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 9 ni maandalizi ya majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 10. Kwa ajili hiyo nikurudie kukutajia tena namba zangu ili wewe talibul ilmi ambaye baadhi ya vitabu unaweza ukaenda dukani kuviuliza, au hata kama huvipati ukavipata kwenye mtandao ambavyo vipo na ambavyo hakuna anayekwenda umra ukampa jina akaenda kukuletea. Kuna baadhi ya maeneo kama hujaelewa labda nikakusaidia. Nipigie kwenye 0715 299 749, 0715299749. Na mimi kutokana na muda nakosa sana kupokea simu, lakini nasoma sana message. Kwa unaweza ukaniandikia kwenye WhatsApp zaidi message yako, kisha baadaye mimi nikapima nikaona tatizo hapa ni hili. Na hasa wale mawahabi na wapenda zaidi, yale maswali yao wayalete, yale matusi yao nishasamehe. Na nasamehe walionitukana zamani, wanaonitukana sasa, watakaonitukana baadaye, wote mimi nishasamehe. Akili yangu inaniambia iko siku Mwenyezi Mungu atawaongoza, watafahamu sawa sawa, badala ya kuona kwamba eti leo kuna dini ya kweli hasa na mashekhe wa kweli kuliko mashekhe wa zamani. Huo ni uongo. Sasa nikuambie tuwasiliane, lakini kikubwa simama katika mstari. Tukutane katika nambari 10 sasa. Majibu yetu kwa mawahabi nambari 10, ili niendeleze haya ambayo Sharifu anaeleza juu ya uhalali wa Maulid. Na Sharifu ni mwana wa chuoni, huwezi kumwambia Sharifu anapenda ubwabwa, huwezi hata kidogo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wassalamu alaikum wa.